Dadi, tumeanza kuwasiliana muda mrefu na sasa hivi ndo unafika. Umepatwa na nini mpaka unakuja usiku wa manane?
Ule utamu ulionipa kiukweli ni kwamba umenivuruga kabisa, yaani nimeshindwa kabisa kulala peke yangu.
Lakini siku nyingine usinifanyie kama hivyo, nitakasirika. Alafu hapa unalala lisaa hili limoja afu unaondoka, maana usije ukanisababisha matatizo kabisa. Mzee mistaki.
Asante na vizuri sana, lakini pia masharti yako yamekubalika, yaani yamepitishwa na halmashauri yangu ya Upwiru.
Sawa, unaweza kuja.
Wapi? Hivi we kaka, yaani umejiamini kitu gani mpaka ukavuka kile kizingiti cha ule mlango na kuingia humu ndani? Matatizo ulisababisha mara ya mwisho umeona hayatoshi. Leo tena unataka kutuletea matatizo, si ndio? Alafu wewe Kungu mara ya mwisho alikwambia nini? Alikwambia nini kuhusiana na kuingiza wanaume humu ndani? Kwa maana alivyoviongea vyote viliingia vikatokea upande wa pili, si ndio? Sasa nisikilizeni. Humu ndani leo hapalaliki, hapanyweki, hapaongeleki. Hulali humu ndani. Sijui mnanielewa? Halali humu ndani.
Dadi, achana naye.
Oya, we bro. Nisikilize kwa umakini. Sauti yangu ni hiyo moja tu. Yaani nikipaza sauti yangu na kumuita Kungu, umeisha. Atakacho kufanya leo, yani kama ile siku alikuacha ukatoka bulebule hapa, atakacho kufanya leo hutoka uamini. Utaamua wewe uondoke kwa usalama au uondoke kwa ubaya. Na wewe uamuzi ni wako, ubaki humu ndani au uondoke naye, ila humu ndani haulali. Nyanyua mbaliga zako uondoke. Ule mlango ulioingilia ndo huo huo utumie kuondoka. Nenda, yaani unasubiri nini? Nije nikutoe au? Na tena unavotoka huo mlango usisahau kuufunga kama ulivyoukuta. Hivi we binti, kwani unajikutaga nani haswa? Eh? Kosa la mara ya kwanza wewe ndio umeisababisha. Leo tena unataka kurudia. Sasa nisikilize. Ukitaka kunichukia, wewe nichukie, mimi sijali. Ila ukiwa unaleta upuuzi mbele yangu, siwezi kukuacha.
Yaani shoga yangu Karen, mwanzo si na mkosi sijui ni nini, hujui mfika mara mbili yakutana na huyu mwanaume, si mwanaume suruali, yani haisimami.
Ndugu yangu, hata mimi tukio linikuta hivyo hivyo, lakini unavyonijua mwenzako mimi sijapoa mambo hayo tena, si unanijua. Sikutaka kukubali, nikamshika penyewe mama kitu kasimama. Tulifanya tendo la ndoa vizuri sana, tena nilienjoy. Anatamani kila siku anakuja. Hujui tu unavyojisikia hapa.
Wewe tena kwa unavyopenda tendo, najua huwezi kupishwa kwa hilo jambo.
Unavyonijua tena. Nikasema hapa sikubali kushindwa. Si unanijua tena mimi mambo yangu. Yapo yele lele. Huyu hapa anapiga.
Yes baby.
Mambo.
Poa, mzima.
Nisikilize mchumba. Yaani kiukweli nimekumisi. Nimemisi kila kitu kutoka kwako.
Nimekumisi.
Hebu fanya bwana, fanya. Kuna vitu vijakaa sawa, ya Mlunya anasema. Kwa hiyo mimi binafsi ninavyojiona hapa, kuna vitu havijakaa sawa. Kwa hiyo ili vikae sawa, vipatikane na usawa wako ili tusawishe vitu. Fanya ufanyavyo tuonane bwana. Mimi bwana sitaki bwana, nataka tuonane.
Kweli eh?
Sawa, usijali. Basi tufanye kama tunavyofanyaga Butua. Okay, bye.
Haya.
Adela, mwili wako na jinsi ulivyojipanga umekuwa na matokeo mazuri sana kwenye biashara yetu. Yaani mauzo yamepanda mno. Najivunia sana wewe Adela.
Asante sana bosi wangu Zumi. Ninajaribu kufanya kazi yangu tu kwa bidii.
Haikuwa bidii tu Adela, ni jinsi unavyojua kuhudumia na kwenda vizuri na wateja. Kwa sababu hiyo, nakuongezea bonus kwenye mshahara wako wa mwezi huu.
Oh, asante sana. Asante sana bosi Zumi. Mungu akubariki sana, sitokuangusha kabisa na kwa hili hilo.
Shoga yangu, maana wewe kuja kwangu labda niwe ni shughuli. Leo nikuona umekuja mapema kabisa. Vipi? Na afadhali ulivyokuja. Mimi mwenyewe nimekaa hapa tokea mtu wangu ameenda kazini. Ninaboheka boheka tu hapa na kutoka kwenda kwa majirani kuongea naona kazi. Hivi nilikuwa kweli ulivyokuja.
Nimeona tu nije maana mimi mwenyewe nyumbani nimekaa mpweke, nikaona bora niende kwa shoga yangu kidogo tubadilishane mawazo. Unajua tena.
Hivi kwani mama Amina yule shughuli yake wewe alikwambia? Anasikia sare imekata. Vipi ameshazileta au bado?
Tayari. Ndio nilikuwa nimekuja kuuliza swala hilo hilo na lenyewe. Umeletewa kijola, maana siku yenyewe natakiwa iwe pambe hatari.
Mimi sijapata sare na hela nimetoa. Sasa unaomba niambie wewe umepata sare unanichanganya.
Kwa hiyo ukikaa hapa ukisubiri kuletewa shoga yangu utachunda. Mfate huko huko. Kama hela ushampa we mfate. Kama vipi arudishe hela yako. La sivyo kitakulamba.
Ila sema sio shida kwa sababu nitahani hapa watu we. Kupita nyumba moja moja mpaka kunifikia mimi inachukua muda. Yule ataniletea tu.
Alo? Nimekuja kwa shoga yangu mara moja. Sawa, nakuja sasa hivi.
Vipi tena? Yaani wewe ukifika hapa ukae hata nusu saa. Ukikaa ukae hata nusu saa. Visababu vinaanza. Vipi tena? Na maana umekuja sasa hivi. Na sasa hivi unasema unataka kuondoka, unakwenda wapi?
Mwenzangu, shemeji yako huyo. Anataka niende, kuna kitu nilimwomba sana ndo ameniambia nikifuata shoga yangu, na mimi bila hata kuchelewa, ngoja tu niende maana nikikukosa sidhani kama atanipa tena. Mbaili huyo.
Yaani shoga yangu wewe wa moto kweli. Wewe uliniambia Amani umeachana naye, una mpenzi mpya. Lakini japokuwa mimi shoga yako BFF, hujawahi kunitajia huyo mwanaume. Pili mbaya wewe.
Hujakaa na mimi vizuri shoga. Wewe ngoja kwanza niende, alafu siku nyingine ndo tutazungumzia hizo habari.
Haya, nenda, safari njema.
Dadi, kuna kitu nataka nikuulize. Jana usiku kuna kitu uliniambia utaniambia leo asubuhi. Ulirudi usiku wa manane, nataka uniambie ulikuwa wapi?
Aha. Mke wangu Zendaya bwana. Kumbe bado una wazo hilo tu. Mbona nilikuambia kuwa nilikuwa kwenye vikao vya bodi ya biashara na wafanyabiashara wenzangu, na mtandao ulikatika, na ndio maana sikuweza kupata nafasi ya kukupigia ama kukujulisha. Lakini ni vikao tu vya kibiashara, na mbona tulimaliza na nikarudi, na ndio maana kila siku huwa nakwambia mke wangu, hata iwe saa ngapi, lakini lazima nirudi wapi? Nyumbani. Ni hivyo tu mke wangu, ni mambo tu ya kibiashara. Basi natoka, nikutakia asubuhi njema.
Mapenzi ya kweli hayahitaji moto peke yake. Wakati mwingine yanahitaji utulivu wa baridi ili hisia ziamke. Kama vile barafu inavyogusa ngozi. Wakati mwingine inashtua, inakufanya ukate pumzi, na baada ya sekunde chache joto la mwili linayeyusha baridi lile na kuacha msisimko wa tofauti kabisa. Kwenye kila mguso, kwenye kila sehemu barafu inakopitia. Na sio baridi inayozungumza, ni joto linalofuata baada ya hapo. Na hiyo ndo kazi ya barafu.
Sawa Kungwi, kiukweli somo lako la leo limeniingia sana akilini mwangu na ninakuhakikishia nitafuata nyayo zako zote unazotufundisha.
Nilikuwa nyuma sana katika hili darasa na kuahidi Kungwi, barafu ndo kitakuwa kiungo changu muhimu katika swala la mapenzi. Yaani nitashikilia hapo hapo bila kuachia.
Oh, kungwi mama we, kungwi mama we. Yeah.
Duli, huko nilipotoka hakuna chochote cha maana nilichopewa zaidi ya pesa na kuchafuliwa tu. Yaani yule mwanaume hajanishughulikia kabisa kitandani. Mimi bado nina hamu yangu. Nimekumiss Duli.
Asma, Asma, niache bwana, mimi nimechoka.
Duli, nimekumiss mwenzio.
Niache nipumzike. Nilipotoka nimefanya kazi ngumu sana, alafu nina njaa baa.
Oh, fundi, kila kona giza na nafsi na uzito. Umenichora kidonda, sasa naishi na kimya chako.
Adela mdogo wangu, ni mavazi gani hayo uliovaa leo? Mbona sikuelewi? Na unakwenda wapi?
Kamiki bwana, hata usijali, hizi ndo staili za kazini. Isitoshe, kwenye ofisi na kwenye biashara ndo muonekano unaotakiwa. Chukua hii hela, itakusaidia kwa matumizi yako ya siku ya leo.
Asante sana mdogo wangu Adela, na Mwenyezi Mungu akubariki sana kwenye biashara yenu, mpate wateja wengi na uendelee kupata pesa zaidi ya hii.
Unajua kanuni za mchezo wauni. So mnakuja hapa mnajilimbwasa mnaita zesheni mpaka manyungu anatokea maskani.
Haina noma.
Weka mchezo hapo tuingie kati.
Jimalizeni kwanza na doo hapo wenyewe.
Oa. Oa.
Ndio muuni. Afu kama nimecheza enzi hizo za mababu na mabibi. Yaani hamna mtu yote anaweza kanila mimi.
Alidi msichambe chambe sana ombe, ngoja tumalize mchezo. Hiyo hapo kibingwa malizeni wa huyu.
Hiyo hapo. Nakula hiyo baba.
Wewe sikia. Usiniangalie kama vile meno yako ambayo hujapiga mswaki hapo. Zingatia mchezo hapo.
Oh, kalini kodi, kalini kodi eh. Oh, tulia tulia mwanangu, tili dala mwendo wa kinyonga, si unaelewa? Ule mshamba fukaenda shamba, baada ya kuchambia majani kachambia panga.
Oya. Dogo kanya maskani afu kaondoka na pesa alafu nachezea mwanangu. Vipi babu?
Subiri tutatumia mashtaka macho macho masikombe sio kitasomana tu.
Nimechoka jamani, nimechoka. Kwa nini ndoa gani kila siku ni wewe tu?
Ndo unisukume sukume hivi kama mwizi?
Ndio umetaka wewe. Barabara kata vio ibiro. Me chwala milungo ni sule. Ni ngani opuko oko? Ang'o mi opuko oko? Bong'o mit mar puko ei ot. Bong'o mit mar puko oko. Ng'ani onyuoma kendo dhok 30 monyuoma. Kae kawuono opuko oko. An nyithinda yudo kanye? Nyithinda yudo kanye apenji vio? Nyithinda yudo kanye kose puko oko?
Mwe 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 mwe. Ni habari gani hii mnaoniletea kwangu asubuhi asubuhi jamani? Kwanza unachokiongea hata sikielewi, yani sikielewi hata kidogo. Sijui unanielewa? Yaani hapo nilichoelewa ni kumwagia kwa nje. Haya, kamwagia nini kwa nje?
Avekungu, usinsikilize huyu mwanamke bwana. Kidogo tu nilikuwa naweka usalama wa familia. Yeye anawashawasha moto bure. Yeah.
Hebu funga mdomo wako huko. Usalama gani unaozungumzia wewe? Hmm? Yaani puko oko koso ntiere mon mogo men go oko kuro mopuko ne gi ei ot kogi kirano puko na oko. Kungwi, hebu mpe huyu maana ya ndoa halisi ili ajue nini maana ya ndoa. Kwa sababu mimi ni mke wake wa ndoa na